Unabii ni maandiko, na maandiko yakihama kutoka kwenye Biblia yakienda kwa mtu, hayawi maandiko tena, yanakuwa uhalisia, yanakuwa kitu kilicho dhahiri. Kwa hiyo tunakisoma, tunakihubiri, lakini kinapoenda kwa mtu kikapokewa, hakiendi tena kuwa kama maandishi, kinaenda kuwa kitu kilichoumbika, kitu kilichofanyika. Hebu sema amen. Na mimi natamani katika yale ambayo tunaenda kuiangalia kwenye maandiko yafike kwenye maisha yako, alafu tuyaone maisha yako yamebadilika katika lile neno lililotokea. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwepo mwanga wa mchana na uwepo usiku, na vyote vikawa. Udhihirisho ule ni unabii uliodhihirika. Sema amen, amen. Na mimi natamani hivi kile ambacho nakiona kwenye maandiko matakatifu na kinatoka kwenye eneo la kuhubiriwa au kufundishwa, linapoingia katika masikio ya mtu, maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lile neno likishasikika liende kwenye eneo lenye udongo mzuri, liende kwenye moyo ambao unaweza ukapokea na unaweza ukaamini, na kitendo cha kupokea na kuamini, ule udongo mzuri ukazae moja 30, moja 60 na moja 100. Tuone udhihirisho, matunda ya kile ulichokisikia yakapata kuonekana. Sema amen. Sema amen. Na katika Yesu ndio fulfillment ya unabii. Yesu ndio unabii uliotimia. Tunapopokea tunapata urahisi wa kuona kwetu yametimia. Yesu ndio unabii uliotimia. Yesu ndio maneno yaliyonenwa kwenye Agano la Kale, lakini lazima yakitokea yapitie kwa Yesu. Yeye awe ndiyo daraja la kukufikia wewe. Asipotokea Yesu, hakuna daraja la kukufikia wewe yale Mungu aliyoyasema kwenye maandiko matakatifu. Sasa katika Yesu tunapokea kile ambacho kimenenwa, ambacho kimeshasemwa, na kwa uvuvio wa Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo. Wanaoamini kile walichokipokea katika Kristo kinadhihirishwa nje, kinatokea nje.